Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia bajeti hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kusema naunga mkono hoja 100% nisije nikasahau. Mheshimiwa Spika, kilio kikubwa kila mahali kwa kweli TARURA ni waathirika sisi wote, nadhani wabunge ambao tuko humu. Mimi nilikuwa na wazo moja Mheshimiwa Spika, hivi haiwezekani kuunganisha waraka wa barabara TANROADS na TARURA? Maana yangu ni kwamba wakiunganishwa hawa alafu labda waziri akawa mmoja, lakini watendaji kama makatibu wakuu wakawa tofauti, ili senta ya fedha iwe moja kwa ajili ya ufanisi wa hii TARURA. Maana TARURA kwa kweli bajeti yake pamoja na kwamba bajeti imetengwa, lakini bado ni ndogo kwa matatizo ya TARURA kila mahali. Kwa mfano Tabora tunaitwa Toronto, ni pale mjini. Ni kweli Tabora ukiteremka usiku ni kama Toronto kweli, lakini ni mjini. Ukienda vijijini hali ni mbaya, barabara ni mbaya kabisa. Lakini kuna swala Mheshimiwa Spika la walimu. Walimu wengi wamejaa mijini na hasa kwenye shule za misingi, wengi wamejaa mijini na shule za mjini zimefurika. Vijijini kuna shida sana ya walimu kukaa. Sasa najiuliza ni kwa nini? Lakini moja ya sababu Mheshimiwa Spika ni mazingira yenyewe ya maeneo ambayo walimu wanakimbia kukaa vijijini. Sasa nilikuwa naishauri serikali iangalie ni njia gani mbadala watafanya kuweza kuwashawishi walimu wapende kukaa vijijini kama ambavyo wanakaa mjini. Vinginevyo wimbo wa upungufu wa walimu vijijini utaendelea kuwepo Mheshimiwa Spika. Lakini pia kwenye vituo vya afya kuna juhudi kubwa zinafanyika, zingine za wananchi wenyewe kujitolea kujenga vituo vya afya. Hali bado si nzuri, nadhani ni katika nchi nzima, ingawa kwa mfano Tabora tunacho kituo cha afya cha maili 5. Kituo kile, ile chumba chake cha upasuaji theater kina kitanda tu ambacho alitoa mdau mmoja, lakini hakuna vifaa vingine vyovyote vile vya kuwezesha kile kituo kiweze kufanya kazi. Kwa hiyo naomba wizara iweze kutusaidia katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, lingine kwa idhini yako, nimejaribu kuangalia kwenye kanuni, kama ningeweza kuomba mwongozo kwenye kanuni, nimeona sio jambo ambalo limetokea leo. Lakini kwa idhini yako, hata hii wizara naomba uniwezeshe au unipe ruhusa niweze kuchomekea jambo. Kuna vijana wale ambao wamefukuzwa, walikuwa ni wanajenga Ikulu, wako kama 854. Vijana wale walikuwa miongoni mwa wale 2400. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkuu wa majeshi ameishatoa ruling ya vijana wale kuondolewa au kufukuzwa, maana wamesharudishwa makwao, mimi nilikuwa na ombi, sio kwamba naunga mkono vitendo ambavyo wamefanya wale vijana vya kutaka kugoma, lakini naangalia pia impact yake kule walikokwenda kwenye maeneo yao sehemu mbalimbali. Hawa vijana wamefanya kazi kwa miaka karibu mitatu. Wamefanya kazi miaka mitatu na kweli waliahidiwa ajira na Mheshimiwa Rais ambaye sasa ni hayati. Mimi ninahisi ni pamoja na mkanganyiko wa mawazo. Kwanza kwa kuondokewa na Mheshimiwa Rais lazima watakuwa walichanganyikiwa. Walisahau kwamba na Mheshimiwa Rais ambaye yupo sasa majukumu yale atatekeleza kama kawaida. Nadhani iliwachanganya. Nahisi mimi kama Mwakasaka. Nilikuwa naomba vijana hawa kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, kama wanaweza kusamehewa. Ni kweli wamefanya jambo ambalo kijeshi wanaita ni uasi, kwamba walitaka kuandamana.
Lakini tuangalie na fate za kwao wenyewe na familia zao wanakoenda. Ninamwomba sana Mheshimiwa Rais, kama itampendeza, kuwasamehe vijana hawa. Wamejitolea sana kujenga Ikulu yetu, na nina hakika waliko, Mheshimiwa Spika, wanajutia kile walichotaka kukifanya. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja sana.
Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Aprili 2021, vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa wapatao 854 ambao ni miongoni mwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa 2400 waliokuwa wameahidiwa kupewa ajira na Mheshimiwa Rais na waliokuwa wanatekeleza ujenzi wa ofisi ya Ikulu hapa Chamwino, waliamua kugoma, kukataa kufanya kazi eneo jingine na kuandamana kwenda Ikulu kumwona Mheshimiwa Rais, wakishinikiza kuandikishwa jeshi. Na hata walipotakiwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mbuge kuwasihi kusitisha mgomo huo na kutoandamana, hawakumsikiliza. Kitendo hiki hakikubaliki, na kugoma au kuandamana jeshini ni kosa la uasi. Wangekuwa ni askari wangefikishwa mahakamani na adhabu zake ziko wazi, adhabu ya juu kabisa ya uasi na adhabu ya chini kabisa ya uasi. Kwa sababu hiyo, naomba kukufahamisha kuwa Jeshi la Kujenga Taifa limesitisha mkataba wao hao vijana 854 wa kujitolea kuanzia tarehe 12 Aprili 2021 na tayari tumeshawasafirisha kuwarejesha makwao. Kimsingi, Jeshi la Kujenga Taifa sio sehemu ya ajira, bali ni kwa ajili ya kupatiwa malezi kwa vijana na kujifunza stadi za kazi. Tunasikitika vijana wale walifanya kazi kubwa na wamekaa Jeshi la Kujenga Taifa takriban miaka 3, lakini nafasi hiyo wameiharibu. Na kutokana na tukio hili, Mheshimiwa Rais, tunatafakari utaratibu mpya wa vijana wa kujitolea kwenda Jeshi la Kujenga Taifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.